Ule uchawi ule ile idea ya kuvunja na dole ulikuwa bado upo, kwa sababu ndani yangu kumbuka, nimepandikiziwa ilizi moja na nyingine nimemeza. Kuna vitu fulani vikaa kama vinaniendesha, ikawa sio mimi tena ninavyovifanya. Kwa ile idea ambayo nilikuwa nayo ikawa inatumika tena vile vile. Sehemu ambayo ya kukuta ya kuvunja nitavunja.
Mm.
Na sehemu ambayo yani mazingira ni magumu, ambayo kama siku hiyo nakumbuka tulivyobeba mifuko ya simenti. Mfuko wa mwisho kuubeba nilikuwa ni mimi ambao nimeubeba. Nikashtukiwa na mlinzi. Mlinzi ikabidi apige kelele.
Mm.
Mwizi, mwizi, kuita mwizi, mwizi, inabidi sasa mfuko ule ni utupe nikimbie. Kweli nikakimbia, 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 nikaona sasa jopo la watu wengi wananifuata nyuma. Wananikimbiza. Nikasema hapa sasa najificha wapi? Kila nikikimbia hivi bado wana mimi. Kila nikikimbia hivi bado wana mimi. Kuna sehemu hiyo kuna kichaka tu kidogo tu cha majani. Nikasema hapa hapa najificha. Kile kichaka ni kujificha sio rahisi. Yaani sio rahisi. Yaani ni majani tu ambayo yalikuwa ni machache, ambayo hata yani huwezi kujificha. Mimi nilichokifanya nikachukua jani moja nikakata, alafu nikalimega na mdomo, alafu nikajitemea chini, alafu nikajificha, nikachuchumaa pale pale. Kweli wale watu wakaja mpaka eneo hadi lile nilipokuwepo pale. Ah, kapotelea wapi hapa? Sasa alikuwa maeneo haya hapa. Hapo kwa maana yani nimejificha hapo kwa kutumia uchawi sasa hapo.
Au ni mauwezo ambao amekupa babu sasa.
Sasa ni mawezo ambayo amenipa babu.
Yaani unakamata tu lile jani unaling'ata.
Nimejificha hapo. Nakamata jani nang'ata, alafu nalitema chini. Yaani kitu cha kutema chini tu tayari mimi nimepotea lile eneo. Lakini kumbe niko pale pale.
Mm. Na wote unavyohangaika unawaona.
Watu nawaona wanavyoteseka. Yuko wapi? Yuko wapi hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, uongo bwana, kapoteaje? Ah, ngoja bwana. Wewe wengine twende hivi, twende hivi, twende hivi. Basi wametawanyika na mimi nikainuka nikaondoka zangu. Siku hiyo nikanusurika. Nikapeleka mzigo kwa bosi kama kawaida yangu, maana sasa inabidi tena awe bosi wangu sasa.
Mm.
Nikapeleka, nikautia dawa, nikarudi nikafanya biashara nilivyousukuma, nikaja nikarudisha sadaka.
Sasa huyu mganga mimi naona kuna kitu huyu, labda alikupima akaona wewe kazi unaiweza na roho hiyo unayo, kwa akaona naye afaidike juu yako kwamba wewe unavyoiba sawa, anakupa dawa, lakini wewe unakuwa kama mfanyakazi wake sasa bila kupenda.
Na hiyo ndo ilikuwa lengo na dhumuni la yule mganga.
Mm. Mm.
Mimi shida yangu nilikuwa nataka nipike dawa, niondoke niende nirudi tena Dar es Salaam kama kawaida kwa wenzangu nikashirikiane nao kuiba.
Mm. Mm.
Lakini sasa yeye kwa jinsi alivyonifanya vile, aliyaona huyu kitu ninachompa mimi ni kikubwa sana. Kwa maana yake anaweza kufaidika. Sasa hapa inabidi nifanyeje? Nimfunge asitoke nje wa mkoa. Maana yake nimtafutie sharti gani? Sharti hili.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa basi sina jinsi tena.
Mm.
Basi kazi zetu za wizi zikawa zinaendelea kama kawaida tu. Sasa kwa sababu tena ilibidi sasa nitafute watu kwa ule mkoa, inabidi nitafute watu tena wa kufanya nao kazi. Inaonekana nikaa watu wawili sasa hao.
Wawe mapatna wako kwenye kazi sasa.
Nikawa ndo partner wangu ambao nafanya nao kazi.
Mm.
Basi tukawa tunafanya kazi za wizi kama kawaida nini, tunaendelea.
Ndio.
Unaona bwana?
Mm.
Sasa siku hiyo sasa kama kawaida yangu, katoka zangu maeneo ya nyumbani hivi.
Mm.
Nikasema ngoja kwanza niende maeneo ya stendi nikaangalie chambo, kaangalie ramani.
Mm.
Unajua mimi mzee wa mipango, mzee wa kusuka ramani, yani nikishaonaga tu jambo najua hili siwezi kuliacha salama.
Mm.
Basi nikatoka zangu pale mwenyewe nikaingia zangu stendi. Fika stendi pale nikaa shangaa shangaa watu nini, naangalia movement za watu zinavyoenda, huyu kapita kaenda hivi, huyu karudi, nikainuka nikaenda nikakaa tena sehemu nyingine. Yaani mimi nazunguka tu ndani ya soko lile na ndani ya stendi ile naangalia. Naangalia angalia watu pale, naangalia. Sasa nikaona watu wawili wanaongea. Kuna mama kidogo mmoja, mtu mzima kidogo hivi. Akaongea haina shida, haina shida. Tazama hivi vizuri nikaona yuko na kijana hivi wa kiume anaongea naye. Haina shida bwana, haina shida. Mzigo wangu kama uko salama haina shida. Mimi sitaki longolongo bwana. Sitaki longolongo kabisa. Haya, bahasha yako hii hapa. Naona namkabidhi bahasha. Kajua ile kwa nini namkabidhi ule mzigo ule, nikaona ule mzigo ule, ile briefcase ile. Kibegi fulani hivi Kidogodogo hivi, lakini kile kibegi nikasema kile lazima kitakuwa kina hela.
Kwa uzoefu wako kama mwizi ukanusa ukaona mle.
Nikaona mle sikosi jambo mle.
Mm.
Sasa hapa lazima nimcholee ramani yule. Kwa sasa nikaa nawatazama kwa umakini, yani wanavyoongea, wanaongea, wanaongea. Wanaongea, nikaona wameachana. Naona mama akapanda kwenye gari. Alipopanda kwenye gari ile daladala fulani hivi, magari haya ambayo ya abiria haya.
Mm.
Alipopanda, nikasema na mimi ngoja nikapande mle mle. Nikainuka pale nilipokuwa nimekaa nikaenda. Nafika pale na mimi nikajifanya abiria nikapanda. Sababu kama kawaida yetu wizi wa daladala nishafanyaga sana Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye uko wizi wa gari mimi kuingia kwenye magari sijui kusafiri hivi kwenda sehemu unavizia kitu ni kitu cha kawaida sana.
Mm.
Umeona, nikaona hili swala hili mimi siliachii mpaka nilifanikishe.
Mm.
Kweli nikapanda, nikaona amekaa kwenye siti afu kwa pembeni, yani upande alikuwa amekaa siti mbili zilikuwa. Nikaenda na mimi nikakaa siti nyingine. Kasalimiana pale vizuri tu. Salama bwana, sasa salama tu kwema, haina shida kwema. Tukawa tumekaa pale. Tunapiga sasa story tu. Ah, wewe bwana, wewe mtu wapi? Ah, mimi mtu fulani. Mimi nikamdanganya sasa, nikaa nampa takwimu za uongo. Kana ananipa takwimu pale zake nini, tunapiga story, tunafurahi nini. Tunaenda, safari ilikuwa ni ndefu kidogo. Safari ilikuwa ni ndefu. Sikujua alikuwa anashuka kitu gani. Ila ilinibidi sasa mimi nifanyeje? Ilinibidi mimi niwe, yani nisiwe na kituo chochote yani mimi. Nikaa nakaa namsikilizia sasa mimi navizia anipe timing aina yoyote tu ya mimi kushuka na ule mzigo.
Mm.
Kweli yule mama alivyoona nasinzia sinzia, akaamua achukue ile briefcase yake akaiweka chini ya miguu yake, chini ya kiti ya kiti ambacho amekalia cha daladala kile cha gari. Na mimi nikasema yes, this is chance. Nilivyoona kwamba ameweka vile nikasema hii ni chance yangu mimi ya kuondoka na hichi kitu. Kwa hiyo nikaa nimekaa hivi namlia timing sasa, nikaona mama amelala. Nikamuita mama, mama. Nikaona kimya. Nikasema hapa hapa ndipo kuondoka napo. Nilichokifanya sasa, nikachukua ile briefcase, nikaivuta taratibu, nikaichomoa kwenye miguu yake kule chini kule, nikaishika. Nilivyoona bado hajashtuka mpaka nimeishika, nikaona hapa pana inuka naondoka. Nikasimama, nikamwambia konda nishushe hapo mbele. Kweli konda akanishusha. Nilivyoshuka nikasema sasa hapa haiwezekani. Kila kitu ninachokipata nikipeleke kwa mganga utakuwa uongo. Hey,
Kabla hujafungua ndani kuna nini?
sijafungua ndani kuna nini? Sasa nikaa napiga mahesabu.
Ukawa unapiga mahesabu bwana, huu ni unyonge sasa.
Huu ni unyonge. Sasa kama ni hela hapa kama milioni 10 au milioni 27 hapa, zote nampelekea mganga.
Ukazinduka.
Hapana. Nafika kule mwisho wa siku mganga ataingia tamaa, ataninyang'anya hizi hela zitakuwa. Mwisho wa siku ataninyang'anya, atasema hizi ngoja tuzifanyie dawa, atazitumia yeye.
Mm. Na mshazoea kupeleka mang'ombe manini, sasa hela.
Sasa hizi hela hizi siwezi mimi akili yangu tena nituma zile ni hela kwenye briefcase mle. Umeona? Kwamba hizi ni hela. Siwezi kumpelekea mganga hela mimi.
Na wewe ni mtoto wa mjini.
Ananifungaje mimi kizembe? Nikaona kama nilimkimbia kule mzee huyu ananishinda nini? Mimi siwezi kurudi.
Mm.
Ngoja nifungue, kama kutakuwa kuna hela nachukua, navunja briefcase natupa, maana yake sitatembea na briefcase, nitatafuta namna ya kuzibeba pesa hizi, nitaenda nazo tu, safari yangu itafika tu.
Mm.
Kweli nikaa natembea sasa kwa miguu. Natembea kwa miguu, natembea kwa miguu, natembea kwa miguu, nikaa natafuta eneo ambalo ni zuri, ambalo nikikaa nafungua vizuri bila buguza aina yoyote na mtu yoyote anibuguze. Sasa nikaa natembea, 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 na eneo nililoshushwa na ile stendi ni mbali na maeneo ya nyumbani ambapo ninapokaa.
Mm.
Nikaa sasa nikasema hapa kwenye hichi kichaka hichi itakuwa ni kizuri mimi kufanyaje? Kufanya shughuli yangu. Kweli nikazunguka na nilikuwa nina zana zile za kufungulia chochote kile, yani kwa kutumia kama sindano fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa pembeni nikasema hapa, yani sijafika nyumbani wala sijaenda kwa mganga.
Kabla hata hujafika nyumbani.
Nikasema hapa siwezi kwenda nyumbani wala siwezi kwenda kwa mganga.
Una hamu na shauku.
Na hamu ya kutaka kujua humu kuna nini humu.
Mm.
Umeona? Kuna vitu gani humu ndani? Na kama ni pesa, hizi pesa mimi simpelekei leo mganga, yani simpelekei.
Uliapa.
Niliapa kabisa nikasema hapana, siwezi kumpelekea, huu utakuwa ni unyonge. Umeona? Kweli Nikakaa chini. Nikafungua loki ya kwanza, zilikuwa loki mbili, ya upande wa huku na upande wa huku. Nikafungua loki ya kwanza, nikafungua ile, nafungua loki ya pili, nafungua hivi. Sasa kabla sijafungua vizuri, nafungua hivi. Naona kama kuna nywele nywele hivi za rasta rasta hivi. Hichi kitu gani hichi sasa? Mbona kuna nywele? Hapana bwana. Kweli? Hebu ngoja kwanza. Nafungua vizuri, naona vidole. Hawa vidole nikiangalia, mbona hizi ngozi hizi sio kama ngozi yangu.
Mm.
Atakuwa mzungu huyo, atakuwa nani huyo? Sasa nikaa najiuliza, mzungu au? Namalizia hivi kufunua. Bwana nitupa briefcase hivi hapo, nikarudi nyuma kwanza hivi nikasimama. Moyo unanidunda, yani unaenda mbio, moyo unaenda mbio.
Ilikuwa ni nini?
Sasa kitu nilichokiona pale, yani kilikuwa ni cha ajabu kwa sababu sikutegemea.
Mm.
Mimi nilitegemea pesa, lakini nimeona kuna kichwa cha mtu cha zeruzeru. Kuna mikono, viganja vile, viganja vile vyote viwili vipo.
Vya albino.
Sasa nikasema, hii balaa gani sasa hii? Sasa pale tena mimi pale tena akili ya kusema kwamba pesa tena akili yote ikawa imeweuka tena hakuna. Moyo unadunda, unadunda, unadunda. Sasa itakuwaje? Sasa nikajiuliza, au mganga kanizeveza nini? Hapana.
Kakufanyia mauzauza kwa sababu ulitaka usitake upeleke.
Nikaona hapana bwana. Ili balaa hili. Nikakaa chini sasa, ikabidi nikae chini nikaa naviangalia vile vitu na vitafakari, nafanyeje sasa hapa?
Mm.
Nikawaza, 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 nikawaza. Nikasema hapana, nikavibeba vile vitu kama vilivyo moja kwa moja hadi nyumbani.
Mm.
Fika nyumbani kwanza nikaweka kwanza. Kana tafakari. Siku kucha na tafakari.
Mm.
Hivi vitu ni vitu gani? Mganga mauzauza ama kuna namna au mimi nimekosea leo, nimeingia sehemu ambayo sio. Kaona hapa hapana. Sasa nafanyaje? Nivitupe hivi vitu? Lakini nikisema nivitupe, Mungu unanikumbusha, unaniambia kumbuka unapoiba kitu unatakiwa ukilete kwa mganga kwanza, alafu ukishakileta kwa mganga ndio unatakiwa ukitumie.
Mm.
Nikasema sasa hiki nimekiiba sijakipeleka kwa mganga kwanza moja, alafu inakuwaje sasa hapa? Na nikisema nivitupe, hapana. Inaweza ikaja ikawa mkosi baadaye. Au inaweza ikawa kuna jambo linaweza likaja likanitokea.
Mm.
Hapana. Ngoja nifanyeje? Ngoja niende nivipeleke kwa mganga. Afu yeye mganga ndo atajua ataniambia nifanye nini. Kweli mimi nikatoka. Nafika tu kwa mganga, mganga kabla sijamwambia chochote ananiambia mimi nilijua tu. Yaani nilijua tu.
Mm.
Kajua mganga tayari kashajua kinachonisibu. Kaniambia pole na matatizo. Ila hiyo ni bonge ya nuksi ambayo umeingia. Nuksi yani huo ni mkosi mkubwa ambao umeupata. Yaani hapo tena tunatakiwa tufanye tena dawa kukuvua hiyo nuksi ambayo ulionayo. Maana hiyo nuksi ulionayo wewe sasa hivi, yaani hauwezi kuishi sehemu yoyote ukasurvive.
Yaani ni kwamba sasa hapo yule mama ni nani? Yule mama ni nani ambaye wewe ulimuibia hilo briefcase na ukakuta vitu hivyo vya ajabu?
Sasa yule mama mimi nakumbuka nilikutana naye stand tu.
Mm. Yaani kwa mganga baada ya kufafanua kwamba mpaka anakwambia hiyo ni balaa, vitu umevingia si.
Mganga yeye aliniambia kwamba hizi ni biashara zao ambazo wanazifanya wao na waganga.
Mm.
Manake kuna watu ambao wanaenda anawauzia hivi viungo.
Mm.
Lakini sasa nikasema sasa nuksi mimi inakujaje? Akasema wewe hujaiba pesa wala hujaiba mfugo, wewe umeiba viungo vya binadamu, hivi vinaenda kufanyiwa dawa. Nikasema basi sasa tunafanyeje mganga? Maana hapa mimi sina tena namna nyingine yoyote na kutegemea wewe sasa mganga.
Aligundua kwamba kama ungekuta hela mle usingemrudishia raundi hii.
Kwa sababu pindi nilipopatwa na lile tatizo, manake aliniambia kitendo tu cha kufunua hii Bluetooth, hiyo briefcase, mimi nilipata majibu kwamba kuna tukio umelifanya, lakini hilo tukio wewe hujaja kulileta huku kwanza.
Mm. Mm.
Kwa nilivyotafuta namna ya kuangalia na nilivyokuangalia kwenye TV yangu, nikaona kabisa kuna jambo umelifanya 1 2 3 na nimeona mwanzo mwisho. Kunikana kusubiri tu uje. Kwa hiyo mzee wa kazi sana ananiambia.
Mzee wa kazi.
Najua kweli huyu bwana ni mganga.
Huyu mganga. Nikaa natamani sasa hata yani wakati mwingine sana nikaa natamani sasa ile dawa bora tu anitoe ili niende tu kuiba kikawaida. Maana sasa kama kanifunga sasa.
Mm. Ramani zote unapoenda anajua,
Hey, yeye anajua. Kaona hapa nafanyeje sasa hapa? Kaambia basi sawa mganga, basi tufanye vyovyote vile tunavyowezekana ili mimi nitoe hii nuksi. Sasa mimi sitaki kuendelea kukaa na hii nuksi. Kweli mganga akasema basi sawa, sharti tena lingine. Na narudia tena ndani ya msisitizo, mkataba wetu ni ule ule. Tukianza jambo hamna kuishia njiani. Tunatakiwa tulimalize.
kama ambavyo alikuambia mwanzo.
Nikamwambia bana, kabla hatujaanza hapa hapa tena umenikumbusha. Safari hii naomba usinipe sharti gumu. Naomba unipe sharti jepesi tu ambalo mimi nitakaloweza kulifanyaje, kulifanikisha. So unanipa sharti gumu, mimi naenda huko mwisho siku tunaanza kushindwana.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa nikaa kama na kibesi kwa mganga sasa namfokea yani. Mganga ananiambia, mimi safari sikupi sharti gumu. Mimi nakupa sharti jepesi tu ambalo wewe unaweza ukalifanya. Labda tu wewe mwenyewe uamue kukataa kufanya. Lakini ili sharti ni jepesi sana. Nikamwambia basi sawa, kama ni jepesi haina shida tufanye. Akanambia sawa. Sasa hapa nitakiwa tufanyeje? Nitakiwa ulete sehemu za zile nywele za sehemu za siri za mwanamke mzee, yani ajuza, sijui anamuita ajuza. Mzee aliyezeeka yani.
Alizeeka sana.
Nikamwambia mganga, hivi uko serious kweli wewe?
Nywele za sehemu za siri za mwanamke mzee.
Nikamwambia mganga, kweli ni kweli kabisa unayo kweli unanitamkia hivyo kweli au ni wao ndo wakubwa wako? Ananiambia hapana.
Mm.
Yaani hiyo ndo dawa ambayo itakao kutoa kwenye hiyo nuksi. Na usipofanya hivyo mimi sina shida. Kwa sababu nuksi ni ya kwako.
Mm.
Kaambia mganga, bwana hebu nibadilishie bwana. Hebu jaribu kuongea na wakubwa watafute namna ya kunibadilishia dawa. Hii dawa ngumu sana. Mimi nitaipataje sasa?
Mm.
Naambia wewe fanya ufanyavyo. Ulete sehemu nani nywele za sehemu za siri. Tena za mwanamke mzee. Mganga anazidi kunipa mawazo. Kwa sababu kwanza nawaza nuksi inatokaje, afu mganga ananipa mawazo tena ya kutafuta tena kitu kingine. Sema sasa ingekuwa kama kitu cha kuiba afadhali unaenda unaiba cha unaondoka. Sasa naenda kumvamia nani saa hizi mimi nipate hizo nywele?
Mm.
Nikawaza. Mganga ananiambia sawa, wewe kaa fikiria utakacho kama ukikubali sharti ni hilo. Kweli ule usiku ikabidi nikae kwa mganga pale nilale niamke, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu bado natafakari tu yani namna ya kuzipata. Huku nazidi kumshawishi mganga afanyeje, anibadilishie nini? Anibadilishie dawa. Mganga msimamo wake ule ule. Hiyo ndio dawa.
Mm.
Na ndio hiyo tutakaoweza kukutoa wewe kwenye nuksi. Hakuna dawa nyingine. Nikamwambia basi sawa. Nipe siku ya leo, tarudi na dawa. Tarudi na hiyo sharti lako. Sawa, haina shida. Kila la heri. Ibidi sasa nitoke kwa mganga nije tena uraiani huko. Kuja kuangalia sasa nani nitampata nani wa kumpata. Kweli nilihangaika siku ya kwanza. Kila nikivizia ola. Kila nikivizia ola. Siku ya pili. Kila nikivizia ola, kila nikivizia ola.
Utampata wapi mzee?
Nitampata wapi mzee?
Utamshawishi vipi mpaka akupatie hizi?
Na yeye mpaka anipatie hizo nywele. Yaani hicho ndio kwa kigumu kwamba nitamshawishi vipi mpaka atoe. Maana mtu kutoa kitu chake hata kama kucha tu hizi kakata papa papa kwambie tishika hizi nenda nazo. Mtu hawezi kukupa.
Ni kitu kigumu sana.
Ni kitu kigumu. Sasa nikawaza. Kaa naishi kwa mawazo sana. Kazini tena kuiba tena nikaa siendi. Nipo tu yani natafakari lile jambo, nipo tu ndani sasa.
Mm.
Waza nikawaza, nikawaza nikasema hapana, kukaa ndani sio solution. Ngoja nitoke nje nitafute watu. Nikaa navizia sasa watu. Nikasema hapa pana mvizia mtu nampiga chuma, kimzimisha, namnyoa nywele, napeleka. Kasa natembea na zana. Kana natembea na nyundo, kana natembea na wembe. Kana tafuta kwa sababu njia ya kushawishi siwezi tena, ishashindikana.
Mm.
Kana tafuta sasa kwenye mitaa. Kaingilia hapa natokea huko, nikiingilia hapa natokea huko, nikiingilia hapa natokea huko. Siku ya kwanza wala sijaona mtu.
Watu unaweza ukawaona, lakini wazee sasa ndo issue.
Watu nawaona sasa wazee ambao wanahitajika.
Ni tatizo. Siku ya pili nikamuona, lakini ni babu, yaani ni mwanaume. Na mimi nimeambiwa mwanamke. Kaona hapo sio kesi. Ngoja niendelee kutafuta. Kaendelea kutafuta, kutafuta. Siku ya tatu tena nikamuona mwanaume. Kasema sasa nitapataje hapa? Mbona sana nazidi kuona, nitapeleka tena mwanaume huko ni mganga atajuaje? Akasema kama alijua lile tatizo, maana yake hata ile atalijua. Ngoja basi niendelee kusubiri tu. Endelea kutafuta, endelea kutafuta. Siku ya nne sasa. Ilipofika siku ya nne ile ndo nikakutana na bibi mmoja mwenyewe. Maskini ya Mungu, bibi alikuwa hajiwezi. Yaani bibi ambaye alikuwa anatembelea na fimbo kabisa yani.
Amezeeka, kikongwe.
Amezeeka yani, kikongwe yani. Kweli nikasema huyu nikimpiga nyundo sina muua huyu. Sasa hapa nifanyeje? Nikamvizia, amepita kwenye uchochoro mmoja hivi. Nikasema huyu simpigi nyundo huyu, namkaba huyu. Kimkaba huyu hata hana hata sauti ya kupiga kelele huyu kwa watu. Kweli yani. Nikamvizia, nikampiga buti tu chini. Alivyoanguka mimi moja kwa moja sikuangalia nini wala nini. Kafunua funua tu vinguo. Unajua ukishafikia mzee bibi wagaji tandi tandi sana. Anaga hizo itikadi za kujitanda tanda sana. Kwa mimi nikafanya shughuli yangu faster faster, nikatoka pale, nikachukua hizi haya maana nini, nikafunga funga kwenye karatasi, nikamwacha pale na ugulia ugulia maumivu mimi huyo, nikaondoka zangu. Kikubwa tu sikumuumiza, nikasema shafanikisha jambo langu mimi, ngoja nifanyaje? Ngoja nipeleke tu. Kweli nilipofika pale, akasema safi sana. Sasa hapa nakufanyia dawa hii, sasa hapa haina shida.
Na hilo sasa sharti yeye ndo alisema hilo ndo sharti kwake dogo, sio kubwa.
Dogo. Wakati mimi limenihangaisha ndani ya wiki hata mbili hapo zimepita.
Hilo sio dogo, yani ni sharti ambalo inahitaji moyo.
Kwa sababu kumvamia mtu nako pia inahitaji, kwa sababu kama ni wizi, mimi sijazoea wizi wa kuvamia mtu. Mimi nimezoea wizi wa kumtumia akili, mtu anatoa mwenyewe. Umeona? Sasa huu mambo ya kuvamiana vamiana, ya kukabana kabana ilikuwa sinaga yani. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa kwangu ilikuwa swala zito sana kumkaba kaba mtu, kumdondosha chini, kufanya hivi. Kwa da mimi mpaka nimefanikisha nikasema da asante Mungu. Yaani nikaa namshukuru tu Mungu, akasema asante. Umeona? Basi sasa akasema sasa hapa hizi nywele nazichemsha na mitishamba na unatakiwa pia unywe. Tabia mganga.
Mtihani mwingine huo shehe.
Kwani hamna dawa zingine? Sasa mimi nitakunywaje nywele za mtu? Akanambia hizi sio nywele za mtu, hii ni dawa tayari ushaileta hapa. Mimi naifanyia dawa, kwa hiyo tachanganya na nani na dawa za mitishamba zile maji maji yale unachemsha afu unakunywa.
Mganga alikuwa mafia.
Mganga alikuwa mafia kwa kweli, sio siri. Basi ikanibidi nifanyeje? Ikanibidi niendelee kufanyeje? Niendelee kuvumilia tu masharti.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu kuanzia sasa.
Unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo, ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa Mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.